Leo hii atakuwa karibu na nyinyi, lakini mtu mbunge anatakiwa awe karibu na wananchi, na superstar kuonekana ovyo huwa ni kazi.
Kweli.
Huwezi kuonekana ovyo. Sasa hivi ataonekana kwa sababu ni kampeni, ataonekana, atarukaruka, atacheza kampeni. Acha apate sasa, uone kama ataonana na wananchi. Hatopata muda kwa sababu ni superstar. Lakini Zitto hana mambo ya superstar.
Lakini Baba Levo ashawahi kufanya ubunge pale na akafanya poa sana.
Ah, sio ubunge, alishafanya udiwani.
Ah, no, udiwani ya.
Si akakosea akawekwa ndani, maana kuwekwa jela ni atakaa mwaka mzima jela. Eh? Hebu jiulize. Sasa leo hii nyi kama aliwekwa jela mwaka mmoja kwa udiwani, mwaka mmoja kwenye ubunge atakaa miaka 3 jela, alafu na maendeleo hakuna Kigoma mjini.
Kwa diwani. Du.
Sababu mbunge yuko ndani, yuko jela. Eh, wao hawajifikiri wananchi. Ah. Wallahi, mbunge atakaa miaka 3 jela. Eh.
Moja na mbili hapa leo tumepata bahati ya kuwa na moja kati ya waasisi ambao wameshawahi kuwasimamia wasanii wengi ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana na kipindi hicho walikuwa hawana chochote. Ostadh Juma na Musoma Mkubwa, kwema?
Poa poa, mambo?
Uko poa?
Alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Niko poa.
Tanga wanasemaje Tanga?
Tanga sijaenda muda mrefu, nilikuwa niko Nairobi.
Okay.
Yeah.
Nairobi hapa mtu anaweza kajiuliza Nairobi ya Ostadh Juma na Musoma kafuta nini kule?
Mbona maisha yangu mengi makubwa mengi ni Nairobi.
Okay.
Huku Tanzania wani kwa nyumbani wanakuja tu kama Dar es Salaam, Tanga, lakini sana nakaa Nairobi.
Mtumishi kama hivi unakuja.
Yeah.
Okay. Bwana Ustadh, kuna mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye kiwanda cha burudani, hasa kwenye Bongo Flava na nini. Tukasema wewe bwana, kwa kuwa ndo mkongwe na unajua kabisa ile game vizuri sana, unaweza ukatuelezea pia. Leo siku ya leo kumekuwa na moja kati ya clip ambayo imeenda sana viral ya Mbosso. Ameteleza kwa namna inaonekana kama alikuwa na shoot video na nini, kateleza pale. Moja kati ya wasemaji au machawa Mwijaku amesema kwamba WCB au Diamond anataka kumpoteza kabisa Mbosso baada tu ya kutoka WCB. Wewe kama Ostadhi Juma na Musoma, teki yako ni ipi?
Alafu umeniita ustadhi, yani mtu anayejua mambo ya ndani kabisa.
Mtaalamuna.
Na ni kweli Mwijaku hajakosea. Mwijaku hajakosea. Wale watu wanataka kumpoteza Mbosso. Unajua Mbosso bwana ana kipaji. Alafu Mbosso ni mwanamuziki mzuri sana. Toka alipoondoka pale watu wameteteleka. Unajua maana kuteteleka? Yaani kitu hakijakaa stable.
Okay.
Kwa hiyo watu wameumia sana na ndio maana mpaka yale yanatokea, mara pale nimeandika mimi, mara nilikuwepo, wewe mtu yuko studio wafuata nini? Yaani mtu alikuwa amemfuata mpaka studio kwenda kumlogea studio. Lakini ule wimbo wa Mbosso ulikuwa mtamu, akajikuta yeye mwenyewe anashiriki.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ngoja kwanza ustazi, kwamba uwepo wa Diamond kwenye kurekodi Power pale wakati wako studio.
Eh? Nasemaje? Mimi huyo mtu ulimtaja simjui. Nasemaje? Wakati Power inarekodiwa studio, mtu kafuatwa mpaka studio aende akarogwe. Akarogewe studio.
Kwa hiyo Marogo alianzia pale.
Lakini kwa ile ngoma ilivyokuwa tamu, ile Power ilivyokuwa tamu, akajikuta anashiriki yeye mwenyewe kwenye ngoma.
Unataka kusema kwamba Marogo alianzia pale.
Noma mwanangu. Noma noma mwanangu wallahi.
Wewe kama mkongwe unahisi?
Lakini inshallah Mbosso tuko nyuma yako. Mimi naitwa ustadhi bwana.
Yeah.
Mimi tuko nyuma yako.
Ndio maana akakuita Ustadh Juma na Musoma.
Atakaye kuondoa tunamuondoa na atakaye hakuna atakaye thubutu.
Yeah.
Yeah.
Mimi naomba niambie, kwa nini unahisi Mbosso watu kama wanamuandama sana?
Yeah. Mbosso mwanamuziki bwana anajitambua. Mbosso anajitambua. Unajua hapa Tanzania bwana tuna vipaji bwana bro. Tuna vipaji. Kuna Harmonize. Harmonize, nikisema Harmonize, yani mpaka maini yanatetemeka nikitaja Harmonize.
Harmonize.
Yeah. Yupo Rayvanny, wapo akina Mbosso, wasanii wakubwa. Kwa hiyo tujifaharisha kwa wasanii kama hao kuwepo hapa Afrika, si Tanzania, Afrika. Tuna wasanii wakubwa kama hao. Kwa hiyo lazima tujifaharishe kwa wasanii kama hao kwa sababu wanafanya vizuri. Na muziki wetu wa Tanzania sasa hivi umebadilika sana. Zamani ulikuwa kuna muziki wa kutawala, wa kuwatawala baadhi ya wasanii na yani una control muziki wa Bongo Flava kwamba namminya huyu, namwachia huyu, namminya, lakini Harmonize akaja kutengua hicho kitu kwamba muziki wa Bongo Flava na kila mtu. Umenifahamu eh? Harmonize kafanya watu wengi wamejiamini. Hao wakina Marioo wamejiamini kwa sababu ya Harmonize. Harmonize alipotoka anaenda kuchinja ng'ombe. Eh?
Mtwara nakumbuka hiyo.
Anaenda kuchinja ng'ombe. Watu wakaogopa, watu wakatetemeka, huyu dogo anajiamini vipi? Mbona na kweli Harmonize kasimama.
Tambiko.
Rayvanny ni mwanamuziki mzuri sana. Lakini alikuwa hataki tabu na mtu. Lakini alipoona mbona Harmonize yuko stable, yuko amesimama, mbona mimi sijiamini? Harmonize Rayvanny akaamua kuachia mambo. Sasa hivi Rayvanny anapeperusha bendera wapi?
Duniani, kimataifa.
Duniani. Kimataifa.
Kwa hiyo Mbosso ni mwanamuziki aliyekuwa amebaki pale ufotokopini, ni mwanamuziki Ufotokopini, watu walio kopi kopi nyimbo za watu wala.
Wapi hapo?
Kwa hiyo Mbosso bwana ni mwanamuziki wallahi, akiimba unasema kweli hapa tunapata ladha ya muziki mzuri.
Sawa.
Kwa alivyoondoka pale hamna kitu. Alafu mwisho wa siku akaondoka na lava lava. Ah, kuna nini tena pale? Kuna singeli, kimebaki singeli tu pale, jamaa mrefu kama mlingoti.
Hamna shughuli tena. Zuchu yuko pale lakini.
Eh?
Zuchu yuko pale.
Mke wa mtu yule. Mke wa mtu yule.
Kwa Diamond.
Yule sasa ndio aliyebaki, jamaa akasema "Huyu ngoja ni muowe kabisa." Ile make yule pia akiondoka. Wallahi hakuna Dynamo, hakuna sio photocopy, hakuna chochote.
Ngoja kwanza ustadhi. Unajua hiyo kauli uliyozungumza ni kubwa sana. Unasema kwamba Zuchu akifanikiwa kuondoka pale WCB.
Sio akifanikiwa ataondoka kwa sababu hawezi kuvumilia. Pale kuna maudhi ambayo hawezi vumilia hata siku moja. Lazima atasepa tu.
Ataondoka tu.
Kwa taraka tena tatu, sio moja, tatu.
Lakini kama ulivyosema mwanzo ni mke wake yule.
Mke si mwanzo mwanzo tu, harusi huwa ni tamu mwanzo mwanzo, lakini acha afike katikati. Unajua ndoa, unajua maana ndoa ndoano. Wewe subiri utasikia bro, utasikia.
Ndoa ndoa. Kila mmoja anakuwa na sababu ya
Kwa sababu yule kama ni kuoa kimapenzi, ameoa kimaslahi kwamba huyu ni muoe, ni muoe, aone kama ni mke wangu, alafu atulie.
Okay?
Muone? Lakini kama alijua kama nisipomuoa huyo akiondoka, ndio hakuna ufotokopi tena.
Ndio hakuna tena. Sawa.
Kwa hiyo yule Chukiranga ameoleka kwa sababu ya kutua kustick pale, akae pale.
Okay. Mimi napenda kujua kila mmoja anakuwa na sababu muhimu ya kumuita mtu jina fulani. Tumeshuhudia watu mbalimbali kama Mwijaku anamuita Diamond sijui nani sijui nini. Wewe unamuitaga Dynamo. Kwa nini unamuita Diamond Dynamo?
Namwita nani?
Dynamo.
Namwita Dynamo, namwita Dynamo au namwita nani umesema mwanzo?
Yaani kwa nini unapenda kumuita Diamond Dynamo? Sijawahi kusikia ukimtaja Diamond.
Diamond ndio nani?
Diamond Platnumz haujui?
Simjui. Simjui. Mimi namjua HARMONIZE, Rayvanny. Rayvanny, anaitwa Rayvanny.
Ustadhi Juma la kusoma.
Msikia ngoma lake limetoka la Kihindi Hindi lile.
Ngoja.
Ah, India nzima kwa make.
Ngoja.
India kule kule. Marioo.
Kwa namna gani hapo?
Ah, anajua mwenyewe. Leo hii atakuwa karibu na nyinyi. Lakini mtu mbunge anatakiwa awe karibu na wananchi.
Kweli.
Na superstar kuonekana ovyo huwa ni kazi. Huwezi kuonekana ovyo. Sasa hivi ataonekana kwa sababu ni kampeni, ataonekana atarukaruka, atacheza kampeni. Acha apate sasa uone kama ataonana na wananchi. Hatopata muda kwa sababu ni superstar. Lakini Zitto hana mambo ya superstar.
Lakini Baba Levo ashawahi kufanya ubunge pale na akafanya poa sana.
Ah, sio ubunge, alishafanya udiwani.
Ah, no, udiwani
Siaka kwa siaka yuko ndani, maana kuwekwa jela ni atakaa mwaka mzima jela. Eh? Hebu jiulize. Sasa leo hii nyi kama aliwekwa jela mwaka mmoja kwa udiwani, mwaka mmoja kwenye ubunge atakaa miaka 3 jela, alafu na maendeleo hakuna Kigoma mjini.
Kwa diwani. Du.
Sababu mbunge yuko ndani, yuko jela. Wao hawajifikiri wananchi. Ah. Wallahi, mbunge atakaa miaka 3 jela.
Sawa. Fanya kazi.
Acha unafiki. Wallahi, awe kama JUX. JUX mbona babaiki bwana, alafu ana maisha mazuri tu JUX. Ameoa mwanamke wa Nigeria, sasa hivi ana mimba anazaa naye. JUX yuko stable, hana ateteleki wala babaiki mtu. Kwa nini unababaikia mtu bwana wewe? Eh? Acha unafiki. Yes my son.